Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala twaendelea kumjibu Hamza Issa hizo hoja alizoomba ajibiwe. Naomba insha Allahu taala msikilize hiki kipande ambacho tunakupatieni mkione sasa hivi, halafu tutaanza kumjibu hoja zake moja baada ya nyingine ili kuitikia wito wake aliyoomba kujibiwa.
Hizi zilizojaa leo hii, angalieni ndugu zangu Waislamu, angalia kwa mfano Maka katika msikiti wa Aksa. Msikiti wa Aksa leo huko chini ya mikono ya matwahuti. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Anbiya sura 21 aya 105, anasema walakad katabna fi zaburi min ba'di dhikr anna al-ardha yarithuha ibadi as-salihin. Imeandikwa katika kitabu cha Zaburi. Baada ya kuandika katika adhikri hapa anasema Sheikh Farsi na wengine ni Lauhul Mahfudh kwamba anna al-ardha, ardhi hii ya Baitul Maqdis Palestina hii, yarithu ibadi as-salihin, watairithi waja wema wa Allah tabaraka wa taala. Leo washirikina ndio wako wapi? Baitul Maqdis. Sasa tunataka sisi mtuambie imeikuwa kuwaje Wayahudi leo wakawa na taifa katika ardhi takatifu waliokabidhiwa sisi Waislamu? Msikiti wa Aksa ulichukuliwa na Umar bin Khattab kama tulivyoeleza wakati wa khilafa yake. Umekuja kuondolewa katika mikono wako watu kama Sheikh Salahuddin Ayub rahimahullah ambao walipambana na manaswara katika vita vya msalaba, Crusade War, katika kulinda msikiti wa Allah, msikiti wa Aksa usiingiliwe na washirikina. Leo ninyi maulamaa, nyie mashehe wakubwa wenye balagha, mnatuambia nini juu ya Aksa? Haya ndio majibu ambayo tunayahitaji, sio Ustadh Hamza Karitaji, haikusaidii. Kinachotusaidia sisi, mtupe majibu haya.
Natumai kila mmoja wetu amekiona kipande chenyewe, na katika hoja zilizodhihiri ndani ya kipande hichi Hamza Issa ameashiria swala la Masjid Al-Aqsa, Al-Bait Al-Maqdis huko Palestina. Lakini katika kuzungumzia kisa hiki ameashiria Umar bin al-Khattab na akaashiria Salahuddin al-Ayyub. Lakini ukimsikiliza vizuri ni kile kile nilichokuambieni kwamba the way ya presentation yake, namna ya anavoleta vitu, dalili zake anazileta ndivyo sivyo. Maana kana kwamba aoneshe ya kwamba Salahuddin na Umar bin Khattab walikuwa na fikra mbili zisizooana, na hali ya kuwa sio sahihi. Maana Umar bin al-Khattab yeye alichokifanya akaukomboa msikiti, na ndio hiyo sulhu aliyoitaja Rasul, na Salahuddin al-Ayyub hali kadhalika alichokifanya ni kuukomboa tena huo huo msikiti Masjid al-Aqsa ulioko Palestina, baada ya msikiti huo kuanguka tena katika mikono ya madhalim, na akasoma hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inayoashiria kurudi kwa khilafa ala manhaji nubuwa. Hadithi yenyewe ni kama ifuatavyo. Ni hadithi imepokelewa na Hudhaifa. Hadithi yenyewe ni kama ifuatayo. Amesema Hudhaifa, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani ziwe juu yake, takunu nubuwatu fikum ma shaa Allahu an takuna. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba zake, takunu nubuwatu fikum ma shaa Allahu an takuna, enyi maswahaba zangu, tambueni kwamba utume na athari zake vitakuwa na nyinyi katika maisha yenu kwa kadri ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atapotaka utume na athari zake vibaki maishani kwenu. Halafu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaongeza akasema, thumma yarfauha idha shaa an yarfauha, halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataamua kuondoa huo utume na athari zake katika maisha yenu siku au muda atautaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala kuviondosha, yani utume na athari zake. Halafu akaendelea akasema, thumma yarfauha idha shaa an yarfauha thumma takunu mulkan adan. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atapotaka yeye atajalia hiyo hali ya maisha yenu katika utawala uwe ni utawala wa ufalme, utawala ambao kwamba utakuwa ni mchungu. Halafu akaendelea akasema, fayakunu masha Allahu an yakuna. Halafu ufalme huo, falme hizo zitaendelea kwa hali na muda ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe atapendelea tawala zenyewe za ufalme ziwe. Halafu akaongeza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma yarfauha idha shaa an yarfauha. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa utawala wafalme siku na muda atautaka kuondoa tawala zenyewe za ufalme. Halafu akaendelea akasema, thumma takunu mulkan jabariyatan fatakunu masha Allahu an takuna. Halafu tawala zitabadilika kutoka katika mulkun adan, katika tawala za ufalme wenye kuuma kana kwamba watu wameng'atwa kwa meno, ikabadilika ikaja mulkan jabariyatan, ikawa ni tawala za umwagaji wa damu, falme za umwagaji wa damu. Fayarfauha idha shaa an yarfauha, halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala ataondoa utawala huo kwa muda anaoutaka yeye kuondoa uondoke. Thumma takunu khilafatan ala manhajin nubuwa, halafu atafanya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya falme zenyewe ataufanya utawala uwe katika manhaj Katika njia za khilafatun ala manhaji nubuwa, katika njia ya ukhalifa aliyouacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii huyu Hamza Issa ameitumia katika kuliendea lake, akatoa tafsiri ambazo sizo, ila madamu ameomba jawabu, tunaomba kumweleza hivi aelewe kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amesema, dhalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Yani yeyote kati yetu asije shangaa hali walio Waislamu kwamba Masjid al-Aqsa ilikombolewa na Umar bin al-Khattab, halafu ikadondoka, akaja kaikomboa Salahuddin al-Ayyub, halafu ikadondoka, leo ipo mikononi mwa madhalim. Jawabu ni hili liliyomo ndani ya aya hii, dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyira ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Tambueni kwamba yote haya yenye kufanyika hivi ni kwa kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwa mwenye kubadilisha neema alizowaneemesha waja wake mpaka waja wake wamekosea wakabadilisha matendo yao waliokuwa wakiyafanya, wakafanya matendo ambayo sio. Kwa hiyo hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila itavyotokeza waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waenda tofauti na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atawatumia madhalim kwa ajili ya kuwaadabisha. Hili ndilo jawabu asilolijua Hamza Issa. Na kurudi katika manhaji nubuwa, jawabu lipo hapo hapo. Inna Allaha la yughayyiru ma bi anfus, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Subhanahu wa Ta'ala habadilishi hali ya kustawi kwa jamii fulani mpaka jamii hiyo iwe imeenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika hadithi nyingine, khamsun bi khamsin, matano kwa matano. Almuradi adila zipo nyingi, hadithi zipo nyingi. Hamza Issa, utambue kwamba umma huu hautopata swala na kheri ila kwa njia ile ile ambayo kwamba umma wa enzi za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njia zile zilizoleta swala na kheri ndani ya karni ya kwanza ya Uislamu, basi ni njia zile zile ambazo kwamba ili tufikie salama na swala tupitie njia hizo hizo. Na ndio maana ukawakuta watu katika kuhangaika kama ulivyoashiria mnavyohangaika nyie, watu wameamua kutulia tuli, maana wao wametulia, hawana haja ya kuhangaika, maana wanacho kitu chao mkononi. Kipi?
Alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyin addu alaiha binawadhij. Hicho ndio kitu ambacho kwamba watu wameamua kutulia, wala hawahangaiki, wanakifanyia kazi. Kipi alichoambiwa Hudhaifa alipomuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in lam yakun lahum jama'atun wala imam? Akamweleza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Hudhaifa, talzim jama'ata almuslimina wa imamahum, jilazimu kuwa na jamaa na imamu wao. Hicho ndicho watu ambacho kwamba watu wametulia, hawakuhangaika kama mnavyohangaika nyie. Wametulia wakasema wao ala manhaji salafu saleh, hawatoyafanya ila yale walioyafanya watu wema waliotangulia. Ikiwa wewe hili hukuliona ukaona uende kanisani uungane na watu wa kanisani, hilo linakuhusu Hamza Issa, wala haliwahusu Waislamu. Ni uamuzi wako wewe binafsi, wala usituhusishe sote, yanakuhusu peke yako. Sisi tuna pahala ambapo tulikoshika, wala hatuhangaiki. Hilo ndilo jawabu ambalo ninalompatia Hamza Issa. Tunakuomba insha Allahu Taala, fuatilia hoja tunavyomjibu Hamza Issa, maana hatukusita na hatukukoma bado, tunaendelea kumjibu. Hii klipi yake aliyoipatia kichwa cha habari Zama za Mwisho namba 22, na akasema atoa sababu zilizompelekea kwenda kanisani yeye. Kwa hiyo tunakuomba fuatilia clip nyingine inakuja. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.